Yes bana, dakika 90 zimetamatika kati ya mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, mchezo wa hatua ya makundi kuelekea robo fainali. Young Africans alikuwa anahitajika kushinda chuma 3-0 ili apate nafasi ya kuelekea hatua ya robo fainali, lakini pia akiomba dua Al Ahly ashinde walau hata goli moja ama mawili dhidi ya AS FAR Rabat, lakini isivyo bahati haikuwa hivyo. Young Africans wameoga, lakini mjini hawaendi. Niko na mchambuzi wa kabumbu Hamis Kabwe, tunakwenda kupita katika tathmini za dakika 90 za mchezo huu ambao umechezwa huko visiwani Zanzibar. Kaka Hamis Kabwe, uko vizuri?
Kaka, siko vizuri kiukweli.
Kwa nini kinyonge?
Kinyonge kwa sababu tumaini pekee ambalo tulikuwa tunategemea Tanzania ndio hivyo chali cha mbuzi. Kwa maana Young Africans wameondoka kwenye mashindano. So siwezi kujisikia vizuri, na kibaya zaidi timu zetu zote nne
Nne
zimeondolewa kwenye mashindano.
kama tulivyoingia tumeondoka
Ndivyo ambavyo tumetoka. Wewe fikiria katika msimu ambao tumeingiza timu nne zote zimeondoka kwenye mashindano ya CAF
Champions pamoja na ES CAF tournament yao.
tournaments. Sio vizuri eh? Kwa hiyo siwezi kujisikia vizuri. Ya, huo ndio uhalisia kaka.
Tuanzie hapa sasa, namna ambavyo mchezo ulikuwa, Young Africans wamefaulu kwa namna gani, ama funzo walipate kwa sehemu gani kutegemea haya mambo ya hivi, ni kushinda mechi za nyumbani ama katika misimu ijayo watu wafanyaje ili kuepuka hii dhahma ambayo inatokea kama namna hii?
Young Africans walipaswa kujifunza tangia msimu uliopita, sababu waliishia kwenye hatua ya makundi na waliishia hatua ya makundi kwa alama 8. Au so tuseme tu msimu uliopita Young Africans kwenye misimu yote ambao wameshiriki CAF Champions League walipaswa kujifunza kitu. Hata wakati wanafuzu kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya CAF Champions League wakaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Unakumbuka kile kipindi?
Nakumbuka
Walifuzu kwa alama 8, tena ilibidi washinde magoli 4 dhidi ya CR Belouizdad.
4 dhidi ya Belouizdad.
Ilikuwa ni mwaka 2023 2024. Sio vizuri. Msimu unaofuata 2024 2025 Young Africans tena alama 8 akatolewa kwenye hatua ya nini? Ya makundi. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri
Msimu huu tena alama ngapi? Alama 8 wanatolewa kwenye hatua gani? Hatua ya makundi. Kwa hiyo walipaswa kujifunza tangia msimu wa kwanza ya kwamba alama 8 ukizipata kwenye CAF Champions League hazitoshi kukupitisha kwenye mashindano haya. Yaani walipaswa kabisa kujifundisha. Kwa hiyo hesabu unazichanga vipi? Mechi za nyumbani. Wajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Unajua kwa nini Simba wamefanikiwa? Simba wametengeneza base. Wametengeneza comfort zone. Benjamin Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo Simba wakifeli wameshindwa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani.
Benjamin Mkapa, kama ilivyotokea
Na kweli kama ilivyotokea msimu huu, Simba Sports Club wamefeli kwa sababu wameshindwa kuitumia ile base yao ya nyumbani. Kwa nilifikiria pia hata Young Africans na wenyewe wangejaribu kujichukulia minyama kwenye engo hiyo. Kwa mfano hivi sasa si washatengeneza labda base yao ni Zanzibar kama ni complex, basi waifanye kweli iwe base, kwamba pale kweli Guantanamo ikienda timu yoyote isifanye nini, isitoke. Hata ziwe timu kubwa hizi zinapaswa kupajua kwamba Zanzibar unapokutana na Young Africans sio sehemu salama, kitu ambacho Young Africans wamekikosa, na ndio maana unaona hesabu zao zimekuwa nyingi sana mpaka uombe mtu sijui afungwe huko sijui nini.
fungwe huko mara hivi nifunge goli 3.
Kuna shabiki kazimia hapa nandi Imam Ashuri amekosa goli, kuna shabiki kazimia hapa.
Yes.
Sasa tutakuja kuwaua mashabiki zako.
Hakika
So kwangu mimi bado Young Africans hawajajua namna gani ya kucheza mashindano ya CAF Champions League.
bado Young Africans
Hawajajua kuyacheza mashindano ya CAF Champions League na kuchanga karata zao vizuri kama ilivyokuwa kwa Simba Sports Club. Unaweza ukawalaumu Simba vyovyote ambavyo unaweza msimu huu kwamba wamefeli, lakini when it comes kwenye issue ya kuchanga karata zao kwenye misimu ambayo Simba wamefanya vizuri na kuingia kwenye robo finali karibia 6 mpaka 7, Ni uwezo wao mkubwa wa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ndio maana nilishangaa sana Simba mechi ambayo wanaongoza magoli mawili dhidi ya
Yes.
Esperance de Tunis wanarudishwa. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa. Sijui umeelewa vizuri.
Hakika.
Kwa hiyo Yanga kilichowafilisha ni kwamba bado hawajajua kuyacheza mashindano ya CAF na wamerudi pale pale.
Lakini kwenye ile ambayo wenyewe walisema ni overachievement, walihitaji kuishia tu hatua ya makundi then basi.
Hiyo ni kucheza tu na akili za mashabiki. Yaani Young Africans kusema kwamba target yetu ni makundi, tukiishia makundi tutakuwa tumefanikiwa. Ile ni kucheza na akili za nini? Za mashabiki. Sio vizuri. Ndicho ambacho ila ndicho ambacho nafikiri wanawawini kwa kiasi kikubwa sana mashabiki zao, tofauti labda na Simba ambao Simba wao tayari expectations ni kubwa.
Punguza kelele zile.
Simba ndio maana nakwambia Simba ukiangalia the way ambavyo wanavyoenda wanavyoshiriki kwenye haya mashindano ya CAF Champions League ni mfano wa kuigwa, kwa sababu wao malengo yao ni kufanya vizuri zaidi. Of course unaona kabisa kwamba hawa hawana quality ya kuweza kushindana kwenye hiyo level, lakini malengo yao yanaonekana kabisa kwamba hawa wanataka kushindana zaidi pakubwa kuliko Young Africans.
Yanaonekana.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni comfort zone. Kiukweli ukiniuliza mimi Young Africans wamefaulu au wamefeli, bado nitakwambia Young Africans wamefeli kwa sababu ni mara ya pili mfululizo wanaishia kwenye hatua ya nini? Kwenye hatua ya makundi. Kwa sababu tuongee ukweli, Young Africans ndio klabu ambayo inaongoza Tanzania, si ndio maana yake?
Yes.
Bingwa mara nne. Yaani inawezekana wewe bingwa mara nne mfululizo, mara zote ambazo unaweza kushiriki mashindano ya CAF.
Na wewe ndio unaonekana kikosi bora Tanzania.
Na wewe unaonekana una kikosi bora Tanzania, mara zote ambazo unaenda kushiriki mashindano ya CAF unatoka kwenye hatua za mwanzo. Hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Tutaanza kujiuliza ubora wako wewe upo kwenye ligi tu au kimataifa hakuna kitu?
Inakuwaje? Na hapo pia ukajiuliza Simba alikuwa anafanya vizuri kwenye ligi na kimataifa pia.
Na
Kadondoka kwenye ligi, kimataifa pia kidogo anasuasua.
ndio maana tukiwa fair kabisa, Simba wanapaswa kuheshimiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani haya mashindano ya CAF haya, Simba wanapaswa kuheshimiwa. Haijalishi wametoka kipindi hichi kwenye hatua ya makundi au vipi. Haijalishi Simba Sports Club wamefanya vibaya kiasi gani. Lakini when it comes kwenye issue ya kuset standards, Simba alikuwa anachukua ubingwa wa ndani na anaenda kimataifa kufanya vizuri.
Na kimataifa anaenda zake fainali
Mpaka kuna muda wanajifikiria, kwa nini Yanga anachukua ubingwa wa ndani afanye vizuri kimataifa? Au kuna kitu cha ziada inawezekana labda akawa anakifanya zaidi ndani kuliko kimataifa?
kimataifa. Au itoshe kusema kwamba Young Africans wana la kujifunza kwa Simba Sports.
Of course Young Africans wana kujifunza kwa Simba Sports Club. So haiwezekani wewe bingwa mara nne mfululizo alafu yanapokuja mashindano ya kimataifa wewe umekuwa ni wa kusindikiza tu. Sio vizuri. Alafu wale hawafanyi vizuri ndani, wakiingia kwenye hayo mashindano hatua zao zinakuwa ni kubwa zaidi. Sio vizuri, eh? Kuna la kujifunza. Haiwezekani katika misimu mitatu yote mfululizo Young Africans anapata alama 8 kwenye mashindano ya CAF Champions League. Ina maana ukuaji wake ni mdogo. Kwa mfano leo Young Africans ukiniuliza mimi, nje ya Pacome Zouzoua, Young Africans inaonekana ni timu ya kawaida mno
Kwamba tunarejea sasa kuzungumza performance wise ya kikosi cha Young Africans kwa ujumla.
kabisa. Yani ili Yanga iwe hatari zaidi, iwe tishio zaidi ikikutana na wapinzani ambao na wao pia wanautaka mchezo. Achana na JS Kabylie ambao leo unaona kabisa tayari walishafanya nini? Walishaondoka kwenye haya mashindano. Hata ule upambanaji, umakini kuna muda ulikuwa unaondoka. Simula vizuri. Young Africans when it comes, wanapokutana na timu bora, wakimkosa Pacome wana struggle
Na tumeona baada ya kuumia Pacome.
kabisa. Yani katika wachezaji wawili ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans pale mbele, mchezaji mmoja tu mpaka hivi sasa ameniimpress, Depp. Aurelio Depp kaniimpress pakubwa moja kwa moja, lakini Allan Okello inaonekana kabisa mechi kubwa zinampalia, haonyeshi huo upekee ambao watu wengi waliutarajia, yani kwamba leo hii anakosekana labda Pacome Zouzoua.
Moja kwa moja.
Sasa tunataka wewe Allan Okello utuonyeshe huo tofauti kaka. Ndio maana tunasisitiza ya kwamba vilabu vyetu vinapaswa kusajili wachezaji wazuri. Ndio maana tutaendelea kutoa mifano mpaka watu wabadilike.
Ndio maana tulikuwa tunawasema Simba, lakini Simba dirisha dogo, wachezaji walioingia impact yao unaona moja kwa moja.
Inaonekana na kwenye mashindano makubwa pia inaonekana.
Unaona tena kuna mashindano, unaona wale wachezaji wanaonekana kuwa na kitu cha kipekee zaidi. Achana na timu, ukiangalia Simba kama timu unaweza usipate hicho kitu bora, lakini ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja, haswa hawa wachezaji ambao wameingia hivi sasa, quality yao kaka, unaona kabisa kwamba Simba Sports Club wamefanikiwa kwenye usajili dirisha dogo angalau kuliko Young Africans. Young Africans Mohamed Damaro Camara angalau na Dep, unaona kuna kitu wamekiongeza, lakini Allan Okello bado ana deni la kutosha tu.
Wakiongeza la kutosha tu.
Yaani bado unaona Max Nzengeli akiwemo ndani ana ubora maradufu kuliko Allan Okello. Simula vizuri. Yaani kuna muda Max anaonyesha ubora mkubwa sana kuliko Allan Okello. Sasa unajiuliza, anaondoka Max, anaondoka Pacome Zouzoua, Yanga inabaki wapi?
Hapo ndio changamoto hapo.
Si unaelewa vizuri? Anaondoka Allan Okello, anaondoka Pacome Zouzoua, anaondoka Max Nzengeli.
Pacome na Max
Allan Okello wapi? So lazima tuwe wa kweli. Kuna eneo viongozi wa Yanga wanapaswa kukubali ya kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanawasajili hawaongezei quality kimataifa, wanawaongezea quality ndani.
ya ligi.
Au kama kuna baadhi ya vitu wanavifanya labda wanafanikiwa zaidi ndani, basi wanapaswa kufanya zaidi kimataifa. Sio kawaida misimu mitatu unafikisha alama 8, alafu msimu mmoja ndio ile ndondokela unafanya nini? Unavuka tena kwa kuwaombea wapinzani wafeli, wewe ndio ufanye nini? Utoboe. Hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Young Africans ni big failure kiukweli kwa msimu, hata kama walikuwa kwenye kundi gumu kiasi gani. Nakubaliana kabisa na watu wengi kwamba Young Africans walikuwa kwenye kundi gumu, kundi la kifo, na wameperform kwa kiasi chake, lakini kwa quality na mawazo ambayo mimi nilikuwa nayafikiria, kwa sababu tushaona hata Simba washawahi kuwa kwenye kundi gumu zaidi na wakatoboa
Na wakatoboa. Na washaye kuongoza kundi akiwa na Ahly.
na Al Ahly, sio vizuri. Kwa kuna eneo hata wao lazima wabadilishe hiyo mindset ya kwamba Young Africans bado tunakuwa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, bado hatujafika katika hizo level. Mimi nakataa, na ndio maana mimi napinga target ya kufika kwenye hatua ya makundi, kwa sababu mnajitengenezea, hamjitengenezei nyinyi pressure ya kufanya vizuri zaidi. Wachezaji wana relax, wanasema okay, hata tukisha kwenye makundi si sawa. Kesho atatoka Ally Kamwe, atatoka Engineer Hersi, atawaambia mashabiki wa Yanga target yetu ilikuwa ni wapi? Kwenye makundi.
Makundi.
Umeona, wanajua kwenye comfort zone ambayo kiuhalisia hata wachezaji na wao, of course tumetoka kwenye hatua ya makundi, wanaona kama vile hawana nini, hawana deni.
Hawana deni, yes.
Hiyo ni mbaya, lakini ukiwawekea targets kubwa, hata wachezaji wakikaa chini wanaona hatujafika kwenye hatua ya nusu finali, tumefeli. Tumefanyaje?
Tumefeli.
Tumefeli. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanajua kabisa kwamba tuna deni kubwa la kuwafanya mashabiki wetu wa Young Africans waweze kushangilia zaidi. Nje ya hapo, mimi nafikiri Young Africans it's big failure kwa misimu yote hii mitatu.
Pengine Kabwe tuzungumzie performance ya Young Africans, lakini pia jana tuliona Simba na mwenyewe amecheza. Tarehe 1 sio mbali, Sheikh Kabwe, kuelekea mchezo wa dabi. Viwango ulivyoviona vya timu zote mbili, ni dabi ya namna gani inakwenda kutokea?
Itakuwa bonge moja la mechi. Itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi. Waache tu ulozi.
Waache nini?
Waache ulozi timu, wasilogane.
Kwamba wasilogane.
Ila kama ni mpira, yani wacheze basi mpira tuone. Simula vizuri.
Anseti cheza huku.
Ansesh tuone huku ubora wako. Tunamsema Allan Okello bado haja prove sasa mechi ya dabi hapa.
Dabi ya.
Simula vizuri.
Ndio.
Dep mimi kwangu mimi ni usajili bora Young Africans wameufanya. Perfectly kabisa. Usajili bora Dep, sina shida naye. Simba Sports Club Libasse Gueye, Anse Choura. Young Africans Mohamed Damaro Camara. Ana mapungufu yake ya kucheza foul foul za kijinga. Simuona kwa mfano kama leo amekosekana Magharibi.
Kwa sababu ya kadi.
Leo Young Africans wamecheza bila hata kiungo mkabaji asilia. Ana mapungufu yake, lakini one of the best signing. Kwa Simba Sports Club ukiacha Oura, ukiacha Libasse Gueye, sajili nyingine bora kabisa ni Nixon Kibabage.
Loemba na Kibabage.
Yeah, of course, achana na Loemba kwa sababu si bado aingie kwenye kikosi cha kwanza. Kibabage.
Kibabage wamemtoa Jangwani huyo.
Hawajamtoa Jangwani, wamemtoa Singida Black Stars.
Alienda kwa mkopo kule.
Of course.
Simula vizuri.
Ndio.
Sio kwamba yani alienda Yanga kwa mkopo karudi Singida.
Ah, karudi nyumbani.
Yeah, of course. Kwa hiyo ukiziangalia signing ambazo zimefanywa dirisha dogo, ukiangalia ubora kama timu, tarehe 1 tunaenda kupata mechi bora sana. Mimi nishasema kabisa, Simba ana uwezo wa kufungwa hiyo mechi vizuri tu. Young Africans ana uwezo wa kufungwa vizuri tu.
Sasa mbona hujaweka bayana hapo
Wala kwa sababu ni mechi ngumu. Yaani wanapasuka vizuri tu Yanga, Simba anapasuka vizuri tu hiyo mechi.
kwamba ni 50-50 mechi ipo?
Ni 50-50. Yeah, of course. Hasa baada ya Young Africans pia kutolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League, akili, mawazo, kila kitu atakihamishia kwenye ligi na kombe la TFF. So haiwezi kuwa mechi rahisi. Always derby ni mechi ngumu, lazima uweke heshima. Simula vizuri eh? Hauwezi tu kusema from nowhere tu kwamba mtu fulani anafungwa eti kwa sababu Yanga katawala michezo karibia sita hapa katikati, basi kuelekea huo mchezo wa tarehe 1 basi anaweza kaenda akamfunga Simba.
Tunamdondosha Simba moja kwa moja, yes.
No. Derby always inakuwa ni ngumu. Na derby hii mimi naamini Simba anaenda kuiweka kuwa ngumu zaidi kuliko derby zote. Trust me.
Kabwe tuipige tena hiyo.
Hii dabi ya tarehe 1 Simba anaenda kuiweka kuwa ngumu zaidi kuliko dabi zote sita zilizopita kutokana na ubora wa kikosi chake alichoongeza. Sibula vizuri eh?
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa itoshe kusema kwamba katika sajili hii ya dirisha dogo Simba Sports wamesajili vizuri kuliko Young Africans, ama ni 50-50 pia?
Na sio tu Young Africans. Sio tu Young Africans. Klabu zote, ya of course.
Ligi nzima.
Simba amefanya vizuri sana dirisha dogo, tofauti na vilabu vyote. Kwani mara ngapi tunawasema hapa viongozi wao wazee wa 10% wanakula 10% kila siku? Lakini tuongee ukweli. Kaka wewe umemuona Ora. Mpira wa miguu sio bruise kusema mtajifungia ndani.
Jana kidogo amvunje mbavu golikipa wake.
Hapana. Mpira wa miguu unachezwa hapo na kila mtu anaona. Akimkataa mtu Anicet Oura ni mnafiki huyo. Hajui mpira. Kwanza siwezi kumsikiliza. Mtu akimkataa Libasse Gueye ni mnafiki. Libasse Gueye mimi nimemuona kwenye mashindano ya Chani. Mtu akimkataa Nickson Kibabage, mimi niliwahi kuuliza swali moja. Watu wasema, "Oh, Yanga kufanya vizuri." Nikamwambia nyinyi ni waongo. Sio kwamba Yanga kufanya vizuri, Yanga walishindwa kumvumilia. Simula vizuri. Nikamwambia hivi, ukimtoa Pascal Msindo wa Azam FC, nitajie beki gani ambaye anaweza akaenda naye toe to toe kwenye kushindana full back ya kushoto?
Kwa Tanzania hii taji
Kwa sababu Mohamed Hussein Tshabalala ni beki wa kipekee, yani tunamweka kivyake kivyake kwa sababu ni beki wa kipekee.
ana fungu lake mwenyewe.
Ana fungu lake mwenyewe. Ambao wanamfuatia ni Pascal Msindo na Nickson Kibabage Tanzania. Nitajie beki mwingine anaweza kumfuatia Mohamed Hussein Tshabalala na nje ya Pascal Msindo na Nickson Kibabage. Nikamwambia mimi nimetoa 100,000, mtu aje 100,000, mimi nampa 100,000, nipe mimi hapa. Kama sio unafiki, kwa sababu wametoka Yanga ameenda Simba, watu wanaponda. Na hao mashabiki wa Simba nao wanamponda huyu kwa sababu katoka Yanga, kwa sababu kuna ile usimba na uyanga. Lakini mpira ukiangalia in reality, Nickson Kibabage ni bora kuliko mafullback wengi Tanzania.
Kwa Mligo pale anasubiri sana.
Usajili bora. Na ndio maana anasubiri, kwani uone anasubiri tangia ameingia? Sio unafiki kaka, in reality. Sijui unanielewa vizuri?
Na kupata uzuri hapo.
Lakini Simba wameongeza tena quality nyingine kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, Chama.
Clatous.
Sio vizuri?
Ejigo wanasema.
Anakuja kuwapa makali mengine tofauti kabisa. Sio unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo nje ya zile mechi sita ambazo Young Africans kampasua vizuri tu Simba Sports Club, kampasua kinyama nyama. Mechi hii ya tarehe 1 ni mechi nyingine tofauti ngumu. Hii mechi inaenda kuipa Simba ugumu. Mimi nakwambia ukweli, ugumu wa hii mechi ni Simba baada ya kubadilika kwenye eneo la kikosi chao. Na nikiangalia Yanga, kama watamkosa Pacome Zouzoua Yanga, kama watamkosa Pacome, kwa sababu leo katoka half time, ujue imenishtua eh.
Kwa majeraha.
Sio kabla hata half time eh.
Ya time haijafika hiyo.
Ametoka Pacome Zouzoua kwa sababu ndio starman wa timu. Kama watamkosa Pacome Zouzoua, inaweza ikawa ni maafa zaidi kwa Young Africans. Kwa sababu nimeiona Yanga ikicheza bila Pacome Zouzoua, kuna muda ina struggle.
Ina strong.
Yaani unaona kabisa kuna yule key player wao amekosekana hapa. Lakini akiwemo Pacome Zouzoua ndani, hicho ni kiama.
Unaona Yanga inatembea.
Nadhani wewe mwenyewe umeona yeye ndo kaifungua mechi ya JS Kabylie. Kwanza kawakosa, alafu kaenda kasababisha tuta. Mechi ikafunguka hivi, Young Africans anawapa chuma tatu wa Arabu, hawaamini macho yao. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata hapo kama.
Kwa hiyo Yanga tarehe 1 wajiangalie vizuri kwenye side mirror, kwa sababu Kama watamkosa Pacome Zouzoua, I say hiyo mechi itakuwa ni ngumu maradufu, bila unafiki wowote.
Pengine Kabwe, tuweke nukta kwa siku ya leo, tutazungumza mengi kwa siku zijazo.
Nashukuru sana kaka.
Here we go.